Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.
Leo katika update mbalimbali tunakuletea sad update ambapo kuna msanii kutoka katika Chado Master Films Bonge TZ. Huyu Bonge TZ tumemwona katika filamu mbalimbali na miongoni mwa filamu ambazo zimemletea umaarufu ni filamu ya Mtaa wa Kazamoyo. Nahisi unajua Mtaa wa Kazamoyo katika kashikashi ambazo ziko ndani mule. Bonge alikuwa miongoni mwa wahanga wa matumizi ya madawa ya kulevya. Hata hivyo, Bonge akahamia kwenye filamu nyingine ambayo imebamba kinoma noma ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu mzima Chado Master Film. Kwenye hiyo movie Bonge alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wambea sana, akiungana na rafiki yake ambaye anaitwa Cheusi Media. Ni sad update ambazo nimekuletea kwa muda huu. Niliona kupitia ukurasa wa Facebook wa Bonge TZ aliandika baadhi ya maneno ambayo yalitufanya tujiulize kwa namna moja au nyingine, je, ni kweli au akaunti yake imehakiwa? Lakini kupitia ukurasa wake wa Facebook Bonge aliandika na nukuu, "Siamini mama kama umeniacha mwanao. Kwa nini mama hukutaka kuniaga? RIP mama yangu. Siamini kama umeondoka. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti mama yangu, bado siamini mama." Haya ni maneno ambayo Bonge TZ ameandika kupitia ukurasa wake wa Facebook huku akiwa anauliza kwa nini mama yake ameondoka bila kumuaga. Ni maneno ambayo ya uchungu, ni maneno ambayo yanaumiza kwa namna moja au nyingine. Wote tunajua ya kwamba unapoondokewa na mama kipindi ambacho cha umuhimu sana inakuwa katika hali gani? Unakuwa katika hali ngumu sana na mawazo yanakuwa makubwa. Nilijaribu kumtafuta Bonge katika mitandao yake ya kijamii na katika namba yake ya simu nilimpigia, alithibitisha kweli uwepo wa kifo hicho ambacho kimetokea jana katika hospitali ya Mloganzila. Na baada ya kumuuliza nini chanzo hasa cha kifo hiko cha mama yake, aliniambia kwamba mama yake alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, hivyo hajui chanzo kikubwa ni nini, lakini alikuwa anaumwa kwa muda.
Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.